Mabibi na mabwana, kaka and sisters, basi niwakaribishe kunako Nachingwea Leo kwa ajili ya kwenda kufahamu habari mbalimbali ambazo nimeziandaa kutokea kunako wilaya ya Nachingwea kupitia kipindi chako bora na cha kipekee cha Nachingwea Leo. Of course yako mengi ambayo nimekuandalia, yako mengi ambayo utakwenda kuyasikia yale ambayo yamechomoza katika halmashauri hii ya wilaya ya Nachingwea. Mimi naitwa Amiri Mtanza Mwenyenia, ndugu yako rafiki yako ndiye ambaye ninakukaribisha moja kwa moja jioni ya leo kutokea hapa Nachingwea kwa ajili ya kukuletea zile taarifa ambazo nimekuandalia, lakini pia unao uwanja mkubwa wa kushiriki nami kwa kunitumia rafa yako hapa studio ambayo ni namba 0654 83 29 06 ndio namba ambayo moja kwa moja utazungumza nami ndugu yako Mtanzania mwenzako ambaye nimechukua dhamana hii ya kukujulisha wewe ndugu yangu na Mtanzania mwenzangu kile ambacho kinajiri na kuchomoza katika viunga vya wilaya ya Nachingwea. Leo ni Jumanne bana, ni siku ambayo imebarikiwa kuwa na neema na baraka tele. Lakini pia tunakutana hapa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ambaye watu wengi pia walitamani kufika muda na wakati kama huu, lakini kwa bahati mbaya hawajafika. Hatuna budi pia kumshukuru Mungu mimi na wewe kufika hapa ambapo tumefika, kwa sababu wako wengi ambao walitamani. Sasa bana, leo moja kwa moja tukaangalie taarifa ambazo nimekuandalia kutokea kunako wilaya ya Nachingwea. Mambo yamekuwa ni mengi, mambo yamekuwa ni makubwa ambayo yamechomoza. Sasa bana, tunafahamu ya kwamba katika wilaya ya Nachingwea tupo na chama kikuu cha ushirika Runali ambacho kinahudumu katika wilaya tatu, kwa maana kwamba Nachingwea, Ruangwa pamoja na Liwale. Sasa bana, chama kikuu cha ushirika Runali ambacho kipo hapa Nachingwea kupitia mwenyekiti wake Bwana Odas Mpunga kimetoa msaada wa vifaa vya shule kwa wanafunzi wa nne wa kidato cha 4 na 5 wenye thamani ya zaidi shilingi milioni 1,600,000. Lakini pia makabidhiano haya yamefanyika pale kunako chama kikuu cha ushirika Runali ambapo Mpunga amezungumza na kukabidhi vifaa hivyo na kusema kuwa Runali imekuwa sehemu ya mwendelezo kwa kuzingatia msingi wa saba wa ushirika kuisaidia jamii, huku akieleza kuwa watoto hao wanatoka katika kaya maskini na baadhi yao wana mahitaji maalum na wengine wamekosa wazazi, hivyo wamefanya ikiwa sehemu ya kwenda kutimiza ndoto za watoto wao, lakini pia kuunga jitihada serikali katika sekta ya elimu. Tumsikilize hapa Bwana Odas Mpunga akiwa anazungumza wakati anakabidhi vifaa hivyo kwa watoto hao ambao wazazi wao pia wametangulia mbele za haki, lakini pia wako ambao wana mahitaji maalum wako pale, lakini pia wapo ambao wanatoka kwenye kaya maskini. Tumsikilize hapa Odas Mpunga akiwa anazungumza kwa undani zaidi juu ya kile ambacho kimetolewa leo kutokea katika chama kikuu cha ushirika Runali. Huyo hapa tunamsikia kunako Nachingwea Leo.
Sisi kama Runali huu ni mwendelezo wa kutoa kwa jamii, kwani katika msingi wa saba wa ushirika tunapaswa sisi kama wanaushirika kuzingatia ule msingi wa saba kwa ajili ya kuisaidia jamii au kuijali jamii. Kwa hiyo pamoja na hivi vifaa, sisi kama Runali kwa miezi miwili iliyopita tulishawahi kwenda kutoa pia kule Ruangwa kwenye sekondari ya Matambalala ambayo ilipata ajali ya kuungua, lakini kuna baadhi ya vifaa viliunguliwa mle. Kwa hiyo tulitoa pia magodoro, mashuka, lakini pia na vifaa kwa ajili ya watoto wa kike ya kujikinga wakati wako shuleni. Kwa nini tumevitoa hivi vifaa kwa siku ya leo? Kuzingatia watoto wameanza kuanzia shule ya msingi, lakini ni watoto ambao wanatoka kaya maskini, lakini pia miongoni mwao kuna watoto wale ambao wanasema wenye mahitaji maalum. Kama mnavyoona kijana wetu pale ni mlemavu, lakini pia wamekosa pia wazazi. Kwa hiyo sisi kama Runali tumewiwa, lakini pia tumeona namna ya kuwasaidia kwa sababu tunajua hao watoto wa wazazi wamekosa, lakini pia Familia wanazo, lakini pia ziko na hali ya chini sana. Kwa hiyo sisi kama taasisi kama Runali tumeona kidogo ambacho tulichonacho basi tujitahidi kusapoti jitihada za serikali. Tunajua serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, elimu sasa hivi ni bure kimsingi, na pia amejitahidi kuwekeza sana kwenye Wizara ya Elimu kuhakikisha walimu wanapatikana, lakini pia kuhakikisha majengo yanajengwa kwenye shule zetu, lakini pia hata vifaa ambavyo vinahitajika kwa niaba ya serikali. Sasa sambamba na kuwa na elimu bure, lakini inapaswa sisi kama wazazi kujitahidi mahitaji ya watoto wetu yanayohitajika kwa ajili ya darasani, kujitahidi kuwahudumia. Kwa hiyo tumeona kwa sababu hawa vijana wetu hawana wazazi, kwa hiyo sisi kama Runali tuna support familia kama ipo, basi tuna support kwa kuanza na hivi vifaa wakaendeleze elimu yao, kwani elimu ni msingi kwa mtoto, kwa sababu leo hii watoto wengi wanakosa fursa kwa sababu ya kukosa huduma mbalimbali kwenye swala zima la elimu. Kwa hiyo tunawakosesha pia hata urithi, aidha ndoto za mafanikio yao watoto. Kwa hiyo nitoe rai kwa wadau wengine hususan hata mtu binafsi, lakini pia mashirika mbalimbali na makampuni mbalimbali, hata wafanyabiashara, tuone pindi tunapoletewa watoto kama hao ambao wazazi wao wametangulia mbele za haki, basi tuwasaidie na tuwasupport kwa sababu
Hii ni Nachingwea Leo.
Naam, hii ni Nachingwea Leo na huyo ni mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika Runali Odas Mpunga, alipokuwa anazungumza wakati anawakabidhi vifaa hivyo watoto hawa, lakini pia akiwaomba wadau kujitokeza na mataasisi mbalimbali kwa ajili ya kuwasapoti watu. Na Runali pia wamekuwa wakifanya hivyo mara kadhaa kurudisha kwa jamii. Sasa hawa watoto wako ambao wana mahitaji maalum, lakini pia wapo ambao wameondokewa na wazazi wao ambao ni yatima, lakini pia wako ambao wanatoka katika kaya maskini kwa namna moja ama nyingine, wameona ni wazi kwamba wanatakiwa kushikwa mkono kwa ajili ya kwenda kutimiza ndoto zao kupitia elimu na lakini pia kwenda kuunga mkono jitihada za serikali katika kuunga mkono swala zima la elimu. Lakini watoto hawa bana, yuko mama ambaye anawalea kwa namna moja ama nyingine, ambaye ni Fatuma Umbili, ambaye pia ni katibu wa mbunge viti maalum mkoa wa Lindi. Yeye kwanza amekishukuru chama kikuu cha ushirika Runali kwa kutambua kundi maalum la watoto wenye mazingira magumu, lakini pia na yatima, chini ya mwenyekiti Odas Mpunga pamoja na watumishi wote wa chama kikuu cha ushirika Runali, ambacho ametoa wito pia kwa wadau wengine kuwasaidia watoto hao kwa kitu chochote, hata ukiwa na mavazi, ukiwa na viatu, basi washike mkono. Tukamsikilize hapa mama yetu atuambie kwa maana kwamba unasemaje ama una kipi cha kuambia Runali, Bi Fatuma Umbili?
Nawashukuru sana Chama Kikuu Runali kwa kuweza kutambua kundi la watoto wanaishi mazingira magumu na hii imekuwa desturi yao Runali, kwa mtu mmoja mmoja, watumishi wa Runali kwa mtu mmoja mmoja, lakini kwa chama chenyewe chini ya huyu mwenyekiti. Mwenyekiti huyu ashapeleka watoto mwaka juzi wawili kidato cha tano na kwenda cha sita, na sasa wako chuo kikuu. Lakini pia ameendelea kuwasaidia hao watoto pamoja na wafanyakazi wake mmoja mmoja. Lakini pia mimi nishukuru kwa watumishi wote waliokuwa hapa Runali, huwa wanaguswa sana kwa jambo hili. Wakati mwingine wanachanga hata chakula kuwapatia wale watoto. Na nitoe wito kwa watu wengine, kwa wafanyabiashara, hata wakulima, hata mtu tu mwingine yoyote. Sio lazima kwamba mtu utoe fedha. Ukiwa na chakula, ukiwa na mboga, ukiwa hata na viatu. Hawa watoto kwa wakati mwingine wanakuwa na changamoto za nguo, lakini shukuru wanatokea wadau wengine mmoja mmoja, wanachukua nguo wanawapatia watoto. Lakini ukiwa hata na kalamu pia utakuwa wewe umetoa msaada na Mungu atakuwa amekubariki, kwa sababu hiyo itakuwa umeifanya ibada kulingana na uwezo uliokuwa nao.